Kwa kila mtu ana namna yake ya kufika.
Kila mtu ana namna yake. Wengine wanatoa hadi mikojo, unajua.
Ah, yeah. Wewe.
Mikojo hii kabisa ambayo unakojoa.
Ehe.
Kuna wanawake wengine wanakuwa wanakosa ile nguvu kabisa ya misuli yao, hadi kama ana mkojo anauachia pale pale.
Okay.
Hao wanaeleweka pia.
Mm.
Kama mzururaji utakuwa umekutana nao wanawake. Lakini wengine unakuta ni kiasi tu, lakini pia unamwona msisimko ule, mapigo ya moyo nayo yanakuwa yanaenda mbio ya muda ule.
Eh, ukiweka hiyo. Yes. Eh. Mm. Na kwa mtu ambaye akiwa kwenye tendo anatokwa na maji mengi sana, ni shida au kawaida?
Kuna wengine nayo ni inakuwa imepitiliza.
Mm.
Mimi nimekutana na mmoja anasema, yani mwanamke wangu kama hutokaa na kitambaa cha kuwa unafanya unamfuta, unafanya unamfuta, basi hamna kitu utasikia.
Mm. Ah, yeah.
Maji yanakuwa ni mengi kupitiliza.
Okay.
Ile nayo inakuwa nayo si sawa.
Mhm.
Japo ni kwa sababu ile haiwi ule ute, ni maji kama unavyoona maji wana produce.
Mm. Mhm.
Ile nayo inakuwa ni maambukizi wamepata, ambapo inapelekea lile eneo kuwa lina produce hayo maji. Kama unavyoona wengine wanatoka uchafu, yule anakuwa anatoka maji.
Mhm.
Lakini pia inatibika, ni aina tu ya bakteria wakiwa wanatibika, yanaondoka, unabaki ule ute husika ambao unahitajika kwa ajili ya performance.
Mm. Ah, kumbe ndo hivyo eh.
Yeah.